Wahenga walinena, anayelala na mgonjwa ndiye anayejua miugulio. Wahenga walinena haya kwa kuweka msisitizo wa matatizo ayajuaye yaliyomkuta. Karibu tuangazie sababu za moto wa Los Angeles na athari zake. Hivi karibuni umezuka moto huko Los Angeles, Marekani, ambao umeharibu maelfu ya ekari na kulazimisha mamia ya watu kuyahama makazi yao. Umeibua maswali kuhusu chanzo chake na mara kwa mara matukio kama haya kutokea. Wachunguzi wanaamini moto huo ulitokana na mchanganyiko wa hali ya asili na kibinadamu. Ukame wa muda mrefu, hali ya hewa kavu na upepo mkali wa Santa Ana viliunda mazingira hatari ya moto. Upepo huu unaweza kuibua moto mkubwa kutoka kwa cheche ndogo. Taarifa moja iliyochapishwa katika jarida la kisayansi mnamo 1911 ilieleza wazi athari kuu ya upepo wa Foehn huko Innsbruck, Austria. Upepo huu hupiga mara nyingi kwa nguvu kali na kusababisha hasara kubwa. Madirisha ya nyumba yasipofungwa, kila kitu kilichopo ndani ya nyumba hiyo kitafunikwa na vumbi. Kuna dalili kwamba hitilafu ya vifaa vya umeme kama vile laini za umeme au transformer inaweza kuwa moja sababu. Matukio ya nyuma yanaonyesha kuwa miundombinu ya umeme ni sababu ya mara kwa mara ya moto wa nyika katika eneo hili. Uchunguzi zaidi unaendelea kubaini chanzo halisi. Moto wa nyika ni wa kawaida sana Los Angeles na maeneo mengine ya California. Mwaka 2023 pekee, matukio zaidi ya moto zaidi ya 7,400 yalipotiwa yakiteketeza zaidi ya ekari milioni 1.5. Hali ya hewa ya Mediterania yenye ukame wa muda mrefu na mimea mingi inayoweza kuwaka inachangia hali hii. Athari za mabadiliko ya hali ya hewa kama vile kupanda kwa joto na ukame wa mara kwa mara zimeongeza mzunguko wa ukubwa wa moto wa nyika. Ili kupunguza hatari, serikali ya California imeimarisha sheria na juhudi za kuzuia moto ikiwemo uchomaji unaodhibitiwa. Wakazi wanahimizwa kujiandaa kuunda maeneo salama na kufuatilia tahadhari za moto ili kupunguza athari kwa maisha ya mali. Mabadiliko ya tabia ya nchi yanasababisha hali joto kuzidi katika maeneo kadhaa ambayo hushuhudia upepo wa aina ya Santa Ana. Nikukumbushe kauli isemayo, jenga nyumba kwa msingi imara. Hilo limedhihirika Los Angeles. Baadhi ya nyumba hazijaguswa kabisa na moto licha ya makazi mengi kuharibika. Idadi ya watu waliokufa kutokana na moto wa nyika ulioanza tangu Januari 7 huko Los Angeles, Marekani imefikia 24. Mkuu wa idara ya zimamoto Anthony Maron ametahadharisha umma kuwa moto mpya unaweza kuzuka kutokana na upepo mkali. Ripoti ya Media Wire Express, Joseph Isangura.